Yo, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, ni siku nyingine tena uko nami Gwiji la Vipaji. Gwiji la Vipaji siku ya leo nimekuletea video hii ambayo ni jinsi ya kubana dread style ya draft kama unavyoona, lakini draft hii ya leo ni draft kwa upande wa mbele tu, na hapo katikati kutoka sikio mpaka sikio kupanda kichwa ni style ya majongoo, lakini nyuma ni kawaida tu. Kwa hiyo hii ni style ya draft ambayo iko nusu, lakini baadaye nitawaletea video nyingine ambayo itakuwa na draft mbele na nyuma, lakini hapo katikati bado itakuwa ni nanasi. No, itakuwa ni majongoo. Lakini pia hapo baadaye tena nitawaletea video nyingine ambayo itakuwa ni draft kuanzia mbele mpaka nyuma, I mean kichwa kizima. Ndugu mtazamaji wa Gwiji TV, usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii. Hii itakusaidia wewe uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa nikiziweka kupitia channel yako pendwa ya Gwiji TV. Lakini ndugu mtazamaji, pia usisahau kushare, kulike, kucomment chochote unataka nini, nini ushauri wako. Lakini pia kwa wale ambao wanahitaji kujifunza au wanahitaji video za mafunzo ambazo zinaonyesha hatua kwa hatua jinsi gani ya kujifunza dread, yeboyebo, nywele za aina zote unazozihitaji, usiache kunicheki kwa nambari ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Lakini pia Instagram unaweza ukanifollow @Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji au Locks Empire by Gwiji la Vipaji, lakini Facebook ni Gwiji la Vipaji. Lakini pia napenda niwaweke wazi wale ambao wamekuwa wakilalamika video zangu zimekuwa zikienda haraka haraka, lakini pia kuna zingine wanadai hazionyeshi hatua kwa hatua kuanzia vile ninavyoanza mpaka namaliza. Msihofu, video zipo za aina nyingi, kwamba kuna zingine nimeweka kwa ajili ya kubrand tu ili mtu aweze kufahamu kazi zangu, lakini zile za mafunzo kabisa bado zipo, zitakuja. Kuna mambo tu ya kiufundi naweka sawa, kwa hiyo video hizo zitakuja. Ndugu mtazamaji, msijali, ni kwamba cha msingi tu subscribe channel hii ili usipitwe na video ambazo zitakuwa zinakuja. Mambo mazuri bado yanakuja jamani. Na wale wanaohitaji kufumua dread kama kawaida, msijali, pia Gwiji la Vipaji nafumua dread. Ndugu watazamaji, mpaka kufikia hapo sina la ziada, tukutane siku nyingine. Asante na Mungu awabariki.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.